Pendezwa na sheria ya Mungu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome. 1, 2, twende. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Turudie tena. Tunaposema shauri la wasio haki, ina maana na huduma. Toa neno shauri, weka huduma. Hebu twende, useme badala ya shauri weka huduma. Twende. Heri mtu yule asiyekwenda katika huduma la wasio haki. Tuweke kanisa pale. Twende. Heri mtu yule asiyekwenda katika kanisa la wasio haki. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Weka mkutano. Twende, twende. Heri mtu yule asiyekwenda katika mkutano wa wasio haki. Weka semina. Heri mtu yule asiyekwenda katika semina ya wasio haki. Tuendelee. Wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Rudia tena. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Amen. Paza sauti yako, sema kwa nguvu, amen. Usiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na nini? Na usiku. Watu wa Mungu, niwaulize, tuko tayari kuitwa heri sisi tulioko hapa? Tuko tayari kuitwa heri sisi tulioko hapa? Tuko tayari kuitwa heri na Mungu aliyetuumba? Tuko tayari Roho Mtakatifu atuite heri? Dunia inaweza kutuona kama washamba tuliopitwa na wakati, lakini mbingu inasema PCCT Tegeta wale ni heri. Kwa nini sisi tuitwe heri? Ni kwa sababu sheria ya Bwana ndiyo inayotupendeza. Hatupendi kujishirikisha na watu wasio haki. Hatupendi kujichanganya na watu wasio haki. Sheria ya Bwana ndiyo inayotupendeza. Tunafurahia maagizo ya Bwana, tunafurahia neno la Bwana. Sisi tunaitwa heri kwa sababu hiyo. Haleluya! Mwingine anakuambia heri mtu yule ambaye amejenga nyumba ya ghorofa, heri aliyenunua V8, heri ambaye ana akaunti nzuri benki. Kibiblia hao sio heri. Ni heri ambaye hakwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyo ndio heri. Tena sheria ya Bwana ndiyo anayofanya nini? Impendezayo. Alafu anafanya nini? Anaitafakari sheria ya Bwana wakati gani? Mchana na usiku. Sema amen. Sema tena amen. Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie tamani kuwa heri unapoongozwa na sheria ya Bwana. Geuka kwa mwingine mwambie pendezwa na sheria ya Bwana. Geuka kwa mwingine mwambie pendezwa na sheria ya Mungu ili uweze kuwa heri. Mpe Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele, nderemo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Zaburi 119 mstari wa 6. Kipengele chetu cha pili ni pendezwa na sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana tunapotamani kupendezwa nayo, maana yake tunatakiwa tutembee katika yote ambayo Mungu ametuagiza. Yote ambayo Mungu ametuagiza. Sheria ya Bwana ipo kwenye neno lake. Sheria ya Bwana ni maagizo yaliyomo ndani ya Biblia hii. Sheria ya Bwana ni mafundisho ya neno lake. Zaburi 119 mstari wa 6. Tatamani tusome tena wote pamoja. Tunaweza kwenda pamoja? 1, 2, 3. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako. Nirudia tena.
Neno angalia maana yake ni kutendea kazi. Tutoe neno maagizo, tuweke sheria. Ndipo mimi hapa nawapa mazoezi ya darasa la 7 ya kugeuza sentensi. Si mnaelewa? Haya, twende. Ndipo mimi sitaaibika nikiziangalia sheria zako zote. Amen. Amri, ndipo mimi sitaaibika nikiziangalia amri zako zote. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maagizo ya Bwana, kile ambacho Bwana ametuagiza, nasema hiki acha, hiki fanya, hiki acha, hiki fanya, hiki acha, hiki fanya. Biblia inatuonyesha tufanye mangapi? Tufanye mangapi? Kama Mungu ametuagiza mambo 100, tufanye mangapi? Yote 100. Ukiacha kidogo umekwenda nje ya mstari. Samueli aliagizwa na Mungu, nenda kamwambie Sauli awaue Waamaleki wote. Ukisoma ile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15, mfalme wa Waamaleki aliyeitwa Agagi akaenda kaua wale dhaifu dhaifu, wanono wanono, akawaweka. Kondoo wanono, ng'ombe wanono, watu wazuri wazuri akawahifadhi. Halafu alipomuona Samueli akasema, nimetimiza amri ya Bwana yote. Samueli akamwambia, no, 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 no. Mimi mbona bado nasikia milio ya ng'ombe? Hizi sauti za kondoo zinatoka wapi? Maana yake hujafanya yote. Katika maisha ya wokovu, ukiacha dhambi moja au dhambi mbili zingine ukaendelea nazo, bado wewe moto ni sawasawa na yule aliyefanya dhambi zote. Jamani, naeleweka vizuri? Ukiamua kumpendeza Mungu, mpendeze Mungu katika mazingira yote. Hebu sema yote. Kama Mungu amesema fanya hivi, fanya. Acha hiki, acha. Tenda hili, tenda. Yaani yote tunayojifunza na kuambiwa yaingize kwenye matendo mara moja, ndiko kuna usalama wako. Kama bado unanipenda sema amen. Kama bado unanipenda sema amen. Umechoka niache? Je, na sisi tuko tayari kuyaangalia maagizo ya Bwana yote? Tuko tayari kuyaangalia maagizo ya Bwana yote? Tuko tayari kuzitii sheria za Bwana zote? Tuko tayari kutendea kazi maelekezo ya Bwana yote? Au tuache kidogo na kingine tufanye? Hapana. Wakorinto wa pili, waraka wa Paulo wa pili kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 8. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto. Hicho ni kipengele chetu cha pili kinachosema pendezwa na sheria ya Mungu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 na mstari wa 8. Haya, tusome wote leo, tunasoma pamoja leo. 1, 2, twende. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kweli, kibiblia neno kweli maana yake nini? Neno la Mungu. Kwa mujibu wa Yohana 17:17, neno la Mungu ndiyo kweli. Sasa tuweke sasa pale unapoona neno kweli, ondoa kweli, weka neno la Mungu. Sawa? Haya, twende. 1, 2, twende. Ehe. Kuna wengine bado wanashangaa hawajaelewa. Pale kwenye kweli tubadilishe kweli, tuweke nini? Neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndiyo kweli. Ni Yohana 17 mstari wa 17 inasema hivyo, neno lako ndiyo kweli. Haya, turudie tena. 1, 2, twende. Maana, turudie tena. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha neno la Mungu. Turudie tena. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha neno la Mungu, bali kwa ajili ya neno la Mungu. Piga kelele, sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Sasa sikiliza nikwambie, Tumeona katika Zaburi, sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Maagizo ya Bwana ni neno la Mungu. Lakini katika Wakorintho anasema hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha neno la Mungu. Na mimi natamani tukubaliane hapa mchana wa leo kama ambavyo Yoshua alivyokubaliana na Waisraeli. Jamani kanisa, tuko tayari neno la Mungu liwe ni taa ya miguu yetu. Tuko tayari neno la Mungu liwe mwanga wa njia yetu. Tuko tayari kuzitii sheria za Bwana. Tuko tayari kufuata maelekezo ya Bwana. Tuko tayari kutetemeka mbele ya neno la Mungu. Piga kelele, sema amina. Hebu jifanye hivi, sema mimi sikubaliani na uongo. Ninaitii kweli ya neno la Mungu. Ninatembea katika kweli ya neno la Mungu. Wanaohubiri uongo, wanaotabiri uongo, sitakubaliana nao milele. Natembea katika kweli. Kweli ni neno la Mungu. Sitatenda neno lolote kinyume cha neno la Mungu. Sema kwa sauti, sitatenda neno lolote kinyume cha neno la Mungu. Amen. Hivi neno la Mungu likituambia kwamba Mkristo usiuze sigara, usiuze ugoro, usiuze pombe, usiuze kondom kwenye duka lako, na wewe kwenye biashara ndio inayokupa faida. Hivi vitu vya ovyo ovyo hivi ndio vina faida, vina wateja wengi. Mwingine anakuambia bila kuuza sigara, yani hata kodi ya chumba nitashindwa kulipa. Je, na sisi tulipe ili tuuze ili kwamba tupate hela ya kutosha tulipie kodi? Si tuko tayari kubeba gharama, lakini tusiuze vitu tulivyokatazwa, ili tuendane sawasawa na neno la Mungu. Kuna anayesema amina? Ili tusitende neno lolote kinyume cha neno la Mungu. Sema amen. Nasema tena, sema amen. Nasema tena, sema amina. Nataka tukubaliane tena, tuko tayari kukataa uongo wowote wa mahubiri yanayokuja kisasa. Tuko tayari kusimama na kweli iliyomo katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.